Kuna huyu dada anamfosi sana mshikaji ili apate kumuoa, ila jamaa akawa anamkazia kweli kweli, hataki kuoa mwanamke mwenye mtoto, yani hataki kuoa singomaza mzee. Akawa anajitetea yule mwanamke kuwa yule mtoto aliyoko ndani sio wa kwake. Katoto kakaa kanashangaa mzee, yani mama yake imefikia stage ya kumkana kisa mwanaume. Da, hii noma sana. Huyu dada ni nani na kwa nini alazimishe mapenzi kiasi ambacho anamkana mpaka binti yake wa kumzaa? Twende tu pamoja tutaelewa zaidi. Baada ya kukataliwa na kuvunjika kwa mahusiano yao, akarudi ndani kwa hasira nyingi, akatoa lieboyebo mzee na kumtandika nalo. Maana huyu binti anamfanya wanaume wamkatae. Yaani ni bora tu asingemzaa kabisa huyu mtoto, maana anamletea majanga mikosi chungu nzima. Tuje upande huu wa pili. Huyu jamaa anaitwa Femi na huyu mdada anaitwa Belinda. Femi anamfokea sana binti kwa kujichukulia majukumu. Yaani alimleta ili waspendi tu one night, ila binti anang'ang'ania, hataki kuondoka. Mara anakuja jikoni kupika pika. Hiyo yote Belinda anataka aolewe tu na mshikaji, ila jamaa hana hata mpango wa kuoa. Alichokuwa anakitaka ni binti tu ajiandae alafu kisha asepe. Tutamjua Femi vizuri kwa nini anawachukia sana wanawake. Belinda alitolewa nduki mzee, akaahidi kuwa atarudi tena, atarudi tena, maana anadai kuwa akashampenda. Maskini mdada wa watu, kazama kwenye mapenzi kwa mwamba ambaye hayupo katika fikra hizo. Huyu mtoto mdogo anaitwa Abumchi, mama yake anaitwa Rosie. Kiufupi hawa watu hawaelewani kabisa, yaani muda wote ni kugombana, kugombana na wao. Hapa kampa chakula ili akipeleke kwa yule Wili, yule bisho wa malastamani anayemdatishaga Rosie. Yaani mtu hakupendi, anakuumiza kila siku na bado tu unampikia chakula alafu unampelekea. Wewe unapata wapi huu ujasiri wa kuongea hivyo na mimi? Tangu lini umekuwa mtu wa ushauri wewe? Unafahamu nini kuhusiana na upendo? Akachukua kile chakula akaamua apeleke mwenyewe. Amuchi akaenda jikoni kucheki msosi uliobaki. Hakuna mzee. Akakuta uji tu ambao hauna hata sukari. Akaona ajiongeze tu aweke hata chumvi, ili mradi tu aweke kitu tumboni. Akazidisha pale chumvi. Ikawa noma mzee tena. Da. Haya maisha anayachukia kinoma. Anatamani bora hata asingezaliwa, maana wenzie wanapendwa sana na mama zao, ila yeye hajawahi kuonyeshwa hata chembe ya upendo wa mchongo. Yaani wewe Wili, kwa sababu ya huyu ndio maana umeamua kuvunja mahusiano yetu, sio? Alivyokuja alimkuta Wili yupo na mrembo mwingine, akawa anafoka tupu mzee. Yule mrembo akawa anawashangaa, haelewi kinachoendelea. Jamaa likasema haliwezi kuwa kwenye mahusiano na yeye kwa sababu yeye ni single mother. Hivyo basi akatafute single father mwenzie ndo anaweza akamachi. Ila kuhusiana na Wili, yani Wili hawezi kabisa akamuoa. Yeye kiujumla ataoa mrembo ambaye hana mtoto ili waanze bila bila. Wili mpenzi, nisikie, nimekuandalia chakula kizuri kizuri ukipendacho. Tafadhali usiniache, kina harufu nzuri, sijaweka hata limbwata. Wili ni wangu na nampenda sana. We katafute wa kufanana naye. Yaani we kiufupi wewe ni single mother, kwa hiyo katafute single father ndo mtaendana yani. Wakasepa. Aliumia sana isee. Hivi kwa nini huyu mama huwa anamchukia sana binti yake? Kuna nini kimejificha katikati yake? Yaani ina maana kwamba hajui uchungu wa mwana au? Hey! Naomba usubscribe channel hii kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Akarudi kanuna mbaya mbovu akiwa na chakula chake mkononi. Amochi akamsalimia mama yake ila hakuitikia. Akaona bora ajiendee zake chumbani ili asije akakandamizwa makofi. Wewe kinyago, nisikilize. Yaani ni bora ungeondoka, yani ungeondoka kwenye maisha yangu. Yaani upotee kabisa. Yaani usingekuwepo. Anadai kuwa akapoteza mahusiano ya watu watano. Yote hayo ni kwa sababu ya Amuchi. Kila mtu hataki kumuoa kwa sababu yeye ni single mother. Amuchi akamwambia kuwa unajua wanaume sio wajinga, wanaangalia tu tabia yako. Tabia yako jinsi ilivyokuwa mbaya. Yaani kwa namna unavyonilea mimi, unavyonipiga na kuninyanyasa, wanaogopa wakija kupata watoto na wewe.
Si utakuwa unawatesa kama mimi unavyonitesa? Kakamkazia na kumuuliza kuwa, yani wewe itakuwa wewe sio mama yangu, inabidi unioneshe mama yangu ni yupi na baba yangu ni yupi. Mtoto naye kachachuka kinoma mzee, akaendelea kumtwanga maswali, maswali mengi mazito. Yaani kama aliokotwa kwenye jalala au kwenye zizi la ng'ombe, inabidi amjuze haraka sana. Kachoka maugomvi, hakuna furaha, yani nyumba ya vita vita tupu. Mama mda huu ana mawazo kweli kweli, kapigwa tukio. Mtu anayempenda anampenda mtu mwingine, akawa anakafukuza tu katoke pale. Belinda akaja kwa Femi bila taarifa. Mwamba akamkazia na kumkataza kuwa asiende chumbani, yeye akajifanya ndo kilanga komwe, yani ndo mama mjengo mwenyewe. Alichokutana nacho mbona alijuta. Akakutana na mrembo kapoa pale, yupo kwenye kitanda cha Femi, hana hofu wala cha nini. Hey, hii ni surprise kabisa, ilimvuruga sana ise. Akajikuta anaanzisha ugomvi pale, akimtaka yule binti aondoke zake. Ilibidi aanze kumtoa kama mbwa koko tu pale. Femi katulia tu, hata ajali mzee. Belinda akalishughulikia swala la kumtoa yule binti. Na yeye alipofika kwa Femi akaambiwa kuwa, naye unafanya nini hapa? Naye mfate mwenzio huko nje, yani tokeni hapa. Akaamua akae. Femi, Femi, unajua nini Femi? Yaani mimi nimekusamehe. Yaani mimi na moyo wa kuachilia, nimeachilia. Yaani nimekusamehe kwa yote ulionitenda. Umenichiti, umetoka na mwanamke mwingine, ila mimi nimekusamehe Femi. Hey. Anachokiomba aolewe tu, anaogopa atadhalilika kama Femi akimwacha akaenda kuoa mwingine. Mwamba akasema hataki kufanya makosa kama aliyoyafanyaga nyuma, yani kumchumbia mtoto wa mtu tena. Binti akawa anashangaa, yani Femi ashawahi kumchumbia mtoto wa mtu? Femi ashawahi kuoa kabisa? Akakazia kuwa haji kuoa tena, maana joto la kwenye ndoa lilishawahi kumuunguza sana na likamfunza mambo mengi. Kwa hiyo hataki kurudia matapishi tena. Akainuka zake akaondoka mzee. Akamwacha Belinda yupo kwenye mawazo mazito. Haamini kabisa kama hakuna muoaji hapa, yani yuko pita mpita njia tu. Wakati Amuchi anarudi kutoka shule, akakuta mama yake anaongea na simu. Sauti ni ya bibi yake. Kwa masikio yake mawili, bibi yake akawa anamshauri mama yake kuwa Amuchi aache shule aende akafanye kazi za ndani. Huku anadai kaka jifunze kujitegemea huko, kameshakuwa hako kabinti. Kama hataki shauri yake atakufa singo sasa endapo binti akiendelea kukaa tu pale nyumbani. Amuchi aliumia sana, hakuna mtu yeyote yule aliyoko upande wake. Hakuna mtu anayempenda, hadi ndugu zake wote kabisa ise hawamjali kwa chochote. Hapa swali ni je, baba yake mzazi ni nani na yuko wapi? Alikunywa mabia mengi sana akazima. Yeye akapita kando yake na kwenda kulala. Mara ghafla mama yake akaja na smartphone, akawa anamponda picha nyingi sana, anampiga picha kila engo. Amuchi akauliza, hizi picha zinahusiana na nini? Akawa anajificha ficha tu pale. Akamjuza kuwa inabidi ajiandae, muda sio mrefu ataondoka pale nyumbani, ataenda kufanya kazi za ndani. Maana kuna bosi mmoja alitaka amuone binti mwenyewe kwenye picha ili ajaribu kuandaa mazingira ya kazi. Kakaa kanagoma, ila ndo hivyo tena, katafanyeje? Binti mdogo mawazo ni mengi. Hapa hawezi akaenda shule tena, maana ada imekata mzee. Mama yake kusikia hivyo akasema kuwa hiyo imekaa poa sana. Asa hapa inabidi ukabadilishe nguo ili tuelekee dukani ukanisaidie kuuza. Akachukia kinoma ise, akaamua aende hivyo hivyo na uniform zake za shule. Huyu binti huwaga na dayari yake, huwaga anaandika mambo yake ya msingi sana. Ana ndoto za kuja kuwa mwanasheria mkubwa sana. Ila kwa kuwa mama yake hasapoti hizo ndoto, binti anaona kabisa uanasheria atausikilizia tu redioni. Hapa kwenyewe anaenda kuwa mfanyakazi wa ndani, house girl. Ghafla akaanza kuitwa, akaificha ile dayari yake. Alivyofika mama, shangwe ni nyingi mzee, kuwa kuna bosi mmoja kashatoa kibunda cha kutosha, anahitaji mfanyakazi za ndani. Kwa hiyo alipo anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa Amuchi ataondoka pale nyumbani. Hivi huyu ni mama yake kweli? Mbona anamfanyia hivi binti mdogo namna hii? Amuchi hasira zikamjaa kweli kweli, ila hana chochote cha kufanya. Mida ya usiku mwingi, Belinda akaja kwa Femi. Kachoka kachakaa, Anadai kavamiwa, amepigwa kinoma, wamempola mikoba mpaka mawigi. Hivyo basi amekuja ili apate hifadhi. Sasa mwamba kwa kuwa hana miahadi naye, akaanza kumjuza kuwa inabidi ampeleke kwenye chumba cha wageni. Alichukia kinoma, maana plani zake zinazidi tu kufeli. Alitaka apelekwe chumbani kwa mchizi ili wakapate kulala wote kwa pamoja, ila swala limeshindikana. Aliumia sana isee. Hapa Rose anampeleka binti yake kwa bosi huyo ambaye anayetaka mfanyakazi za ndani. Hasa wakati wanaendelea kugombana na dereva kuhusiana na bei, maana mafuta yamepanda kinoma. Binti akacheki uelekeo ulipo, akaamua atoroke. Hataki kwenda kufanya hizo kazi za ndani. Mama akawa anashangaa, binti yake yuko wapi? Binti mbio mzee, mbio ni nyingi sana. Akakutana na ndinga moja mbele. Akamjuza dereva kuwa kuna watekaji wanamfukuzia. Jamaa ilibidi amruhusu binti aingie ndani ya gari ili apate kujificha. Huyu ni bwana Femi. Akang'oa gari, akawa anamuuliza binti anaelekea wapi ili ampeleke. Kakasema kuwa kenye kanamkimbia tu mama yake, maana mama yake anataka ampeleke ende akafanye kazi za ndani na mwenyewe hataki. Hata alipo hapa hana ndugu yoyote yule anayemsapoti. Yaani kiufupi kila mtu anamchukia sana. Kakamuomba mzee baba kuwa kanahitaji kakakae kwake. Mwamba akadai kuwa basi atakaa ndani ya usiku mmoja tu, kisha atafanya utaratibu wa kumrudisha kwao. Kweli bana, baada ya muda Femi akamleta binti nyumbani kwake. Binti anashangaa kinoma, vitu kama hivi anavionaga kwenye TV tu. Akampeleka kwenye chumba chake ili apate kulala. Binti akawa ana enjoy kweli kweli. Maisha kama haya hajawahi kuyapata kabla. Hata asubuhi ilipofika, binti aliwaza mno, aliwaza sana. Alitamani hapa pangekuwa ni kwao, alafu huyu Femi ndo awe baba yake. Basi bana, akajikuta anamuomba bwana Femi amuasili ili huyu binti apate malezi ya hapa. Mchizi akadai kuwa ana mambo mengi sana kwa sasa, hivyo basi hayupo tayari kuishi na mtoto. Binti aliumia kinoma ese. Femi ilibidi aombe namba ya mama yake na binti ili apate kumjulisha kuhusiana na binti yake. Kweli bana, akapokea simu, akamjuza kuwa atamleta asubuhi na mapema sana huyu binti. Femi akafika na binti ili amkabidhi kwa mama yake. Rosie alipofungua mlango tu, Femi alishtuka kinoma. Watu hawa ni kama wanajuana hivi. Kweli bana, ni muda mrefu sana hawajaonana. Kuna nini katikati yao? Akachukua maji mzee akamwagia. Huku anasema anamchukia kinoma, anatamani hata angekuwa na panga jirani amkate kabisa, amkate vipande vipande. Walipotulia ilibidi huyu binti apate kumuuliza Femi kuwa wana uhusiano gani na mama yake. Femi anasema miaka mingi iliyopita yeye alifunga ndoa na mwanamke mmoja hivi, alikuwa anaitwa Jeni. Walipendana sana. Waliahidiana kuwa hawatakuja kutengana labda kifo. Walisumbuliwa na tatizo la kutokupata mtoto. Daktari wao alidai kuwa Jeni ana tatizo kwenye uzazi wake, hivyo basi hawezi akashika mimba. Kwa kuwa upendo wao ulikuwa umetaradadi sana, ilibidi washauriane watumie njia ya surrogate. Surrogate maana yake ni kumtafuta mwanamke mwingine azae mtoto kwa niaba ya mkewe. Hapo ndo mwanzo wa kufanya biashara na Rosie. Rosie abebe mimba azae mtoto kwa ajili yao. Ila baada ya muda kila kitu kikabadilika pindi pale Rosie alipotimiza ujauzito wa miezi 6. Siri ya mkewe Jeni ikawa hadharani kuwa Jeni alikuwaga anatoa rushwa ya ngono kwa yule daktari ili daktari apate kumfichia siri yake. Yeye Jeni hakuwaga na tatizo lolote lile kwenye uzazi, ila hakutakaga tu kuzaa kwa sababu aliogopa ataharibu shepu yake. Alikuwa analazimika anywe vidonge, achome sindano nyingi sana ili azuie mimba. Vile vidonge na zile sindano alizokuwa anatumia zilimletea madhara makubwa sana. Madhara hayo yakapelekeaga Jeni akafa. Femi aliondokaga hapa nchini, aliendaga nje. Hapo ndo mwanzo wa kumtelekeza Rosie. Rosie alipitia maisha magumu sana kwenye kuilea ile mimba mpaka kujifungua kwake. Ndo maana Rosie alikuwaga hampendi sana yule binti kwa sababu sio binti yake, ilikuwa tu ni makubaliano. Hapa sasa ndo huyu binti anaelewa kwa nini mama yake alikuwaga hampendi, kwa kuwa ile mimba aliibeba kwa makubaliano na sio kwa lengo lake. Basi bana, Kuna siku Rosie alikutana na ile diary ya yule binti. Ilikuwa imeandikwa mambo mengi sana. Alivyoipitia yalimgusa kwa kiasi kikubwa mno. Akajikuta anamwaga machozi. Unajua thamani ya mtu siku zote huonekana pindi pale akiondoka. Rosie alijikuta anamkumbuka sana binti yake. Basi bana, wakafanya mpango, akakutana na Femi. Wakaanza kuzungumza. Waliongea vitu vingi sana. Haikuwa lengo lake kumtelekeza na mimba, ila tu ni mistake ambazo zilitokea, ndio maana wakajikuta hivyo. Basi bana, akamruhusu aendelee kukaa na binti yake. Yeye ataendelea kupambana tu pale kitaani. Ila Femi moyo wake ulizidi kuumia sana. Aliona kama hajamtendea haki yule Rosie. Hivyo basi aliona amekosea kwa kiasi kikubwa sana. Akaona lazima afanye jambo. Afanye jambo la kumwomba msamaha, msamaha ulio wa dhati. Siku hiyo wakampigia simu wakimwambia kuwa aje haraka sana, maana Abu Mchi amezidiwa sana. Mama akatoka spidi isiyokuwa ya kawaida. Akafungua mlango, akaambiwa surprise, heri ya kuzaliwa. Wakawa wanamwimbia happy birthday. Alishusha pumzi. Alikuwa amepandwa na pressure sana isiyokuwa ya kawaida. Wakamkaribisha, akadai kuwa hajawahi kufanyiwa kitu kama hichi kabla, kwa hiyo amekipenda sana ise. Wakapata msosi kwa pamoja, walienjoy kweli kweli. Femi akamwahidi kuwa atamfungulia restaurant ya kipekee, pia atamnunulia bonge ya nyumba. Hiyo yote anataka tu kusafisha yale makosa aliyoyafanya. Basi bana, Belinda alifurahi sana ise. Wakawa wanacheza karata kwa pamoja, mama pamoja na mtoto. Sasa hivi hakuna vita ise. Alivyokuja kufungua mlango, Belinda huyu hapa. Alishangaa sana kuona huu ugeni, kwamba Muni ana familia au yani huyu ni mkeo. Rosie alitaka akatae, Femi akamstopisha pale na akapigilia msumari kuwa ndiyo ni mke wangu, kwani kuna tatizo gani? Sijui ulinidanganya, wanaume wote mbwa, sijui nini na nini, nilikupa utu wangu. Hakuambulia chochote kile, akafukuzwa toke zake kama mbwa. Rosie anahama na mabegi aisee, anataka amie kwenye nyumba yake mpya alionunuliwa. Akaja bwana Willy, akawa anadai kuwa amerudi bana ili waendelee na mahusiano yao, maana kule alipokwenda akajua kuwa ataipata furaha na amani, kumbe sio. Sasa amerudi ili wapate kujenga familia. Rosie akamtizama tu, hata hakumjibu chochote, akamwona kama amechanganyikiwa tu, maana mwenzie sasa hivi asha move on kitambo sana, sio hakulialia na mapenzi hata kidogo. Baada ya muda wakakutana na Femi aisee, mioyo yao ikawa inadunda kwenye mstari mmoja. Mtoto anaye, kilichobaki tu ni kumlea, kumpa malezi ya baba pamoja na mama. Femi akasema nakupenda. Rosie akadakia chapchap, nakupenda pia. Wakasogeleana zero distance, wakachapana busu zito. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inaitwa Mama and Me. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy Lenji